Kwa kuwa kuna makundi mawili ya watu wanaonifuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Kundi la kwanza ni kundi la watumishi wa Mungu, na hata kama mimi nasema hatua hii bado naendelea mbele, ila kuna watumishi wa Mungu ambao bado wako chini, wanatamani wafikie hata hii hatua niliyopo. Na kwa watumishi wa Mungu nipende niseme ya kwamba siku zote injili mahali popote inasambazwa, iwe ni kwa gharama, iwe ni kwa kutumia muda, iwe ni kwa kutumia nguvu, ili mradi injili isonge mbele. Mara nyingi mmekuwa mkiona mafundisho ya Mungu au clip za mafundisho kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa jina la Mwinjilisti Festo Kihegulo, lakini zile klipu zimekosti muda, zimekosti gharama za kifedha, lakini pia zimekosti hata nguvu, kwa sababu kuweka zile klipu sio bure, ni gharama. Kwa muda fulani pia injili ni gharama. Kubali kuingia gharama kwa leo ili kesho Mungu akuinue. Mungu ataona juhudi zako, atakutia nguvu. Haimaanishi hatupitii changamoto za hapa na pale, tunapitia hivyo. Kwa hiyo kwa mtumishi wa Mungu anayenitazama, kubali kutoa gharama kwa Mungu ili Mungu akuinue. Lakini kwa kundi la pili ambalo wananifuatilia ni kundi la waumini, ni watu wa dini tofauti tofauti na madhehebu tofauti tofauti. Waendelee kunifuatilia kwa mitandao yote ya kijamii kwa jina la Mwinjilisti Festo Kihegulo. Kule watapata mafundisho, lakini pia hata ushauri. Ni wengi wananitafuta kupitia inbox zangu katika mitandao ya kijamii. Karibu sana kuendelea kunifuatilia.